Mimi naitwa Majid Mwanga, Mkuu wa Wilaya ya Mlele kutoka mkoa wa Katavi. Nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu kutoka Phinu Media kwa kunitembelea katika ofisi yangu, kwa maana ofisi ya Mlele ya mkuu wa wilaya. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kuanzisha wazo hili la Mwanakatavi. Ni wazo ambalo lina ubeba mkoa wetu na inabeba wilaya zetu kwa ujumla. Na hivi sasa ukisema Mwanakatavi tunafahamika na mnafahamu kwamba sasa hivi Katavi yenyewe inajiuza. Kwa kupitia kujiuza, lakini Mwanakatavi kwa maana hii wiki ya Mwanakatavi imekuwa ndio bendera inayotupeperusha huko duniani kutuonyesha kwamba sisi tuna nini katika wilaya zetu. Wilaya yetu ya Mlele ina halmashauri mbili kwa maana Mlele na Mpimbwe, na tuna kata kama 15 hivi. Na wakazi wa Mlele kwa maana Mlele na Mpimbwe wote ni wakulima na ni wafugaji, lakini ni wajasiriamali ambao wana viwanda vingi. Wilaya yangu naamini kwamba tunaongoza kuwa na viwanda vingi sana vya kuchakata mazao ya kilimo, haswa mpunga. Na mpunga ambao unatoka katika wilaya yetu kwa maana Mlele na Mpimbwe ndio mchele super na ambao unauzwa ndani na nje ya nchi zetu, nje ya nchi. Na tumekuwa na wafanyabiashara mbalimbali ambao wanafanya shughuli za biashara kutoka ndani na nje ya nchi, na mafanikio yapo. Na yapo kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia slogan yake ya kufungua mipaka ya biashara, haswa hii ya diplomasia ya uchumi, imekuwa ndio engo kubwa ya kusababisha sasa kwamba wakulima na wafanyabiashara ndani ya wilaya Mlele kupata soko kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tumekuwa tunauza mpunga pamoja na mazao kama asali pamoja na karanga. Wilaya yetu kama nilivyosema Mlele pamoja na halmashauri ya Mpimbwe ni wilaya ambayo iko katikati ya misitu pamoja na mapori ya akiba, lakini pia ipo katikati pia ya Katavi National Park. Sasa kutokana na wilaya kwa maana wakazi wake ambao wako hapa wako ndani ya hifadhi, ni wahifadhi by nature, ni wahifadhi wa kuzaliwa, na makabila yanayopatikana huku yako mengi, na shughuli zao kama walivyosema wanajihusisha na kilimo, lakini pia wanajihusisha na ufugaji wa nyuki. Na sisi pia nyuki ni alama katika wilaya yetu ya Mlele. Ukisema Mlele unazungumzia asali, na ndio asali bora katika asali bora tano katika kwa maana ya dunia, asali ya Mlele miongoni, na kwa sababu inazalishwa kutoka kwenye miti ya miombo, ambayo miti ya miombo hii ndio ina maua mazuri yanayosababisha sasa tupate nini? Asali nzuri. Na asali bora ambayo inazalishwa, tumekuwa na wadau mbalimbali wa ndani na wa nje ambao pia wanashiriki kuhakikisha kwamba asali yetu inakuwa na ubora. Kwa hiyo katika maadhimisho ya Mwanakatavi, ni imani yetu kwamba wakazi wa wilaya yetu watakuja kuonyesha asali ambayo ni asali bora ambayo imethibitika kwamba iko ndani ya asali bora duniani, na tutajitoa kwa maana kuja kuhakikisha kwamba tunaweka mabanda ambayo yataonyesha asali. Na asali pia kwa vijana niwaambie tu, niwape inclusive mnasema au pigie mstari. Asali ya Mlele pia kwa vijana ambao wanasumbua sumbuliwa, siku hizi vijana wana shida. Wengine wanalalamika nguvu za kiume zimeenda sijui na nini, waje watumie asali ya Mlele na karanga inayotoka Mlele. Hizi zote zitapatikana katika Mwanakatavi. Kwa hiyo ni mnaita exclusive ambao nawapa leo kwamba muhakikishe kwamba hii mtu akija kwenye siku ya Mwanakatavi, juma la Mwanakatavi kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31, asiache kutembelea banda la Mlele. Atajionea mambo mengi. Si kujifunza tu, tuache kutumia madawa ambayo hayana tija, si vumbi la Kongo sina wapi. Aje atumie asali pamoja na karanga zinazotoka Mlele. Watatuambia tu baada ya maonyesho, watatuambia kwamba wiki ya Mwanakatavi ilikuwa pia ni sehemu ya kutoa tiba kwa vijana ambao wanasumbuliwa na maradhi ambayo mengine ni ya kisaikolojia. Lakini kama nilivyosema, tumezungukwa na mapori mengi ya Inyonga. Tuna pori la kwanza la Inyonga Game Reserve, tuna Rukwa Game Reserve, lakini pia tuna Ugala. Yote haya yatakuwa na mabanda pale.
Kwa hiyo niwaombe tu watu kwa maana wananchi wote ambao watakaotembelea maadhimisho ya Mwanakatavi tarehe 25 siku ya ufunguzi mpaka tarehe 30 wasiache kwenda kwa mabanda ya TAWA pia kuona shughuli za TAWA ambazo zitaonyeshwa live. Pamoja na TAWA, lakini sisi tuna Katavi National Park. Tunajua kwamba Mheshimiwa Rais kupitia Royal Tour ambao ameifanya, watalii wameongezeka sana ndani ya nchi yetu. Lakini hata sisi siku hizi kwenye wilaya yetu tunaona wazungu, si ndivyo? Na si wazungu tu, watu wanakuja kutalii, na ongezeko la wageni kwenye kuingia kwenye National Park imekuwa ni kubwa tofauti na mwaka jana na mwaka juzi. Kwa hiyo wageni wamekuwa ni wengi. Kwa ni imani yetu pia wananchi watakuja kwenye banda la Katavi National Park kujionea shughuli ambazo hifadhi yetu ya Katavi inaifanya katika wilaya yetu na katika mkoa wetu kwa ujumla, lakini haswa kwenye siku ya Mwanakatavi ambayo ndio lengo kuu. Kwa hiyo niwaombe tu watu wote ambao watatembelea wasiache kwenda katika mabanda ya Katavi National Park. Usishangae siku hiyo pia ukamwona twiga mweupe humo ndani. Kwa hiyo njoo uone, usianze kuhadithiwa. Viko vitu vingi ambavyo watajifunza. Na mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotembelea wilaya yetu miezi miwili iliyopita, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliahidi kuja kufanya Royal Tour katika kuongeza thamani na kuongeza wageni katika mbuga yetu ya Katavi National Park. Kwa hiyo tunajua bado mchakato kupitia wizara unaendelea wa kuandaa Mheshimiwa Rais kuja kufanya hiyo Royal Tour awamu ya pili katika mbuga yetu. Ni sisi sasa tuanze mapema, tuanze kujiandaa vizuri kuja kuona Katavi, na si kuja tuna pia kuja kutembelea vivutio mbalimbali. Lakini ndani ya eneo letu pia tuna maji moto ambako pia mtakwenda, naamini kwamba nyie timu nzima mtakwenda maji moto, mtajionea maji ya moto ambao ukiweka majani ya chai na sukari unakunywa maji. Kwa hiyo viko vivutio vingi sana katika wilaya yetu. Wanyama wa Katavi National Park ni wakubwa, ni tofauti kabisa, tofauti kabisa na mbuga nyingine. Kwa hiyo hicho ndio kivutio kikubwa ambacho tunaweza kusema wananchi wetu waje. Sasa ndani ya wilaya pia tuna wajasiriamali mbalimbali, tuna wafanyabiashara wakubwa wako ndani ya wilaya. Ni imani yetu kwamba nasi tutawahamasisha kwamba kujisajili kwa timu nzima ya maandalizi ya Mwanakatavi kwenda kuonyesha shughuli zao, whether za uchakataji. Leo katika wilaya yangu na mkienda Maji Moto, niwaambie mkaiangalie, tunao mashine ya kisasa ya kugredi mchele. Mchele huu wa kawaida unageuka kuwa biriani. Kwa hiyo hatuna haja ya kutafuta biriani huko zinazotoka kutoka nje. Tunao biriani hapa hapa kwetu. Huu mchele wetu ambao tunauzalisha hapa unageuzwa kwa biriani. Mashine ya kisasa, na ninaamini katika ukanda huu ndio mashine pekee ina thamani ya zaidi milioni 280. Imewekezwa hapa, ni Mtanzania, kutokana na sera nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya, kaingia, kaekeza pesa zake nyingi, na sasa tunapata biriani katika wilaya yetu. Kwa hiyo mchele huu ambao tumezoea mpunga na ubweche na nini, tunafinya, tunageuka sasa hii mpunga wetu huu au mchele wetu unageuka kwa biriani. Na sisi tunajua biriani kwa sababu Mwanakatavi ni shughuli, si ndivyo? Kwa hiyo ni imani kwamba kwa sababu Mwanakatavi pia ni sherehe, ni imani kwamba mtakuta hii biriani katika mabanda yetu na mtaa. Kwa hiyo uje tuulize biriani, sio ile biriani uliyozoea kutoka India sina wapi au Pakistan. Uje uone biriani inayotoka Maji Moto, mchele mzuri kabisa. Lakini mwisho niwashukuru tena Phinu Media na niwahakikishie kwamba mimi pamoja na timu yangu, kwa maana wakurugenzi wote wawili, wakuu wa idara pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali ambao tunao katika wilaya yetu hii, tutahakikisha kwamba tunashiriki ipasavyo kwa siku zote, kwa sababu pia haya ni maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ndiye ameanzisha wazo hili, na wazo hili la Mheshimiwa mkuu wa mkoa lazima tulibebe. Hili ni maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lazima tuyabebe kuhakikisha kwamba, na si kuja tu sisi kama sisi. Mwaka jana mimi nilishuhudia, na bahati nzuri nilipata fursa ya kupewa siku nzima na mimi ya kuwa mgeni rasmi. Niliona ilikuwa siku ya utalii pia, niliona siku ile. Niwaambie wale wajasiriamali kutoka nje ya wilaya yetu hii wasiache kuja kujisajili kwa siku hii ya Mwanakatavi. Na wao wengi ambao tulifanya mazungumzo nao walipata manufaa mengi sana. Wengine walipata biashara kubwa, na pia kujifunza. Waje wajifunze pia. Sisi mkoa ambao umefunguka kwa kasi kubwa chini ya Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, mkuu wetu wa mkoa, mama bingwa kabisa huyu, ambaye kafanya mambo makubwa sana katika wilaya yetu, kafanya mambo makubwa sana katika mkoa wetu. Mkoa umefunguka, mkoa watu wengi wanakuja, na ndio mikoa ambayo inaongoza Kwa watu kuja wengi katika mkoa huu. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kuanzisha wazo hili ambalo litakuwa ni wazo endelevu. Huu ndio uongozi unaoacha alama. Kwa sababu Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ameacha alama ya jambo lake hili ambalo upo utadumu miaka na miaka. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wake lazima tuhakikishe kwamba maono ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ndoto za Mheshimiwa mkuu wa mkoa zinafanikiwa kwa 100% bila kupunguza 100 ambazo zimekamilika. Kwa hiyo niwashukuru sana PHINU Media, lakini kipekee niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kutoa habari na kuhamasisha pamoja na kuhabarisha wana Mlele na wanakatavi kwa ujumla. Mnafanya kazi nzuri na kazi hii Mwenyezi Mungu ndiye atawalipa. Kwa hiyo nifikishie salamu kwa mkurugenzi wa PHINU Media na niwapongeze, ni vijana mna nguvu na lazima muhakikishe kwamba mnatengeneza jina sasa, kwa sababu hii Mwanakatavi ndio ya kwenu, PHINU Media ndio ya kwetu sisi. Lazima tuhakikishe kwamba tunawatumia ili kuhakikisha kwamba wananchi ambao wanawasikiliza, wanawaona, wanashiriki nanyi, lakini wanashiriki nasi kuhakikisha kwamba tunasukuma maendeleo ya wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nawashukuru.